Kwani huwezi kupigana?
Kwani wewe unampenda Samia?
Mimi?
Eh.
Wewe kwani?
Mimi simpendi wewe.
Kwa nini?
Kwani unaona kuna maendeleo gani? Hii miaka 4 yote umeona maendeleo gani? Zaidi vitu kupanda bei. Kipindi yuko Magufuli unaenda dukani unanunua mafuta. Na Lakini sasa hivi nenda kanunua mafuta 500.
Sasa hivi?
Watu tunaanza kusema hata anapunja uchumi hamna.
Kwa hiyo Kwa hiyo
Bado kidogo tu hifadhi ya Ngorongoro iuzwe.
Kumbe ndo tumefika huko.
Dar es Salaam. Hakuna tena haja ya usafiri. Weka njia nne pale. Unatengeneza njia moja kwenda mpaka Gongo la Mboto huko, sijui ndio waga Mbagala huko, naweka njia mbili tatu. Tram. Sijui tram kama mnajua wengine hapa. Andikeni comment ambao mjui ili msaidiwe na watu wa kwenye comment kuandika. Wenye comment andikeni watu wajue tram ni nini. Wengine wanaweza kuzani ni huyu anayepigaga nondo. Wengine wanaweza kuzani huyu anayepigaga nondo. Andikeni tram ni nini wajue. Kwa sababu watu hawaelewi. Leo kila siku kesi za usafiri pale. Mnaenda kununua mabasi ya mwendo kasi yaliyo mabovu. Kwa nini ile hela msijenge reli ya tram? Mtengeneza reli za tram yale si tungekuwa tuna nani, tunapata usafiri. Kwa sababu lile tram moja, lile tram moja lina uwezo wa kuchukua watu wa mabasi kama manne au mangapi. Inaweza kufika watu wa manne au matano, kwa sababu hamna viti mle, ni vichache tu. Mnashika bomba tu mle. Lina uwezo wa kuchukua hata mabasi manne pale likajaza. Sasa tukiwa na njia za matram, tukanunua tram 6 tu au 7 Dar es Salaam, hata 8 Dar es Salaam, usafiri kwisha. Mnabaki kutengeneza manjia ya juu tu kupunguza foreni. Nani anafanya hivyo? Hela zote tunapeleka kwenye kutafuta mademu Dubai, kwenda kuwahonga Waarabu. Sasa hivi tumepigwa pini kila sehemu Tanzania. Tumeng'ang'ana urafiki na Waarabu na Wachina, Waarabu na Wachina. Hao watakuja kutufilisi. Waarabu wanakuja kutufilisi kabisa. Ndio maana hawawezi watu kuachia ile nchi, kwa sababu Waarabu sio watu, Wachina sio watu. Mimi nawaambia, niwape mfano. Niwape mfano. Hebu niambieni, kuna nchi gani ya Kiarabu inapokea wakimbizi? Kuna nchi gani ya Kiarabu inapokea wakimbizi? Tuambiane. China inapokea wakimbizi? Hakuna. Maana yake nini? Roho mbaya. Lakini hamwezi kujifunza hapo. Nikiwaambia hapo mwingine mtakuja na chuki zenu za dini. Hapana. Watu wana roho mbaya. Saudia, Oman, Bahrain, Kuwait, wapi? Nani anapokea wakimbizi? Achaneni na wakimbizi. Haya, kuna ndugu zao kabisa huwa wanapigwa Lebanon, Palestina, Syria, wanawapokea. Si ni Waislamu wenzao? Si wanaongea lugha moja? Nani anawapokea? Wako hapa Ulaya. Wote tumejazana nao hapa. Wote. Haya, huyo Mchina anampokea nani? Anampokea nani? Mchina na Taiwan hawachukui wakimbizi. Lakini Japani anachukua, Korea anachukua. Kwa nini? Wana roho nzuri. Wana roho nzuri. Kwa hiyo tunapoweka wawekezaji wenye roho mbaya, ina maana wanakuja kutusafisha kwa sababu hawatupendi. Hakuna Mwarabu anampenda Mwafrika, wala hakuna Mchina anampenda Mwafrika. Never. Wazungu wanatupenda. Wazungu wanatupenda. Ndio maana watu wanaokuja huku wazungu wanawapa yani zile huduma sawa sawa na wao. Muulize mtu anayekaa huku, ukibisha na kupiga nyundo, wanatoa haki sawa na sisi. Ukikuta hapa mtu anapewa shilingi 1000 na wewe yani atapewa na yeye vile vile.
Mama
Ni hapa tu tunapozidiana ni hapa tu ambapo hata kwetu tunafanya labda kwenye zile sekta nani, kuna nani mute kidogo na ninamalizia.
Amina.
Umeona? Kwenye zile sekta muhimu, kwa mfano jeshini hapa wanaweza wakamixi, lakini kuna sekta kama zile za kwenye fedha, wakuu labda wa mapolisi na nini, kuna sekta fulani hata sisi unatakiwa uzishikie wazawa, sio uweke mamluki, hizo sikatai. Lakini masuala ya mishahara, kazi, yani kila kitu ambacho wanapata wale wazawa na sisi ni sawa.
Lakini kwa Mwarabu mnasikia wadada wanaofanya kazi Arabuni wanalipwa 500,000 sijui laki ngapi kwa mwezi, lakini mnayaona manyanyaso wanaopata. Nendeni YouTube mle. Kuna kesi zaidi ya 8,000 wanauliwa, kama jana kapotea mmoja Arabuni huko, wamemzimia simu na nini, wamepita naye. Hebu fikiri, serikali haiongei, lakini jana nimemuona Mama Samia amekaa na waziri wa Oman. Kwa nini yule waziri wa Oman wasiseme kwamba kuna watoto wetu wamekufa zaidi ya 200 huku wanafanywa nini? Kwa nini hawasemi? Nendeni YouTube, madada zaidi ya 200 wameuliwa pale Oman, wanafukiwa wakiwa wazima. Jana nimemuona Mama Samia amekaa na yule waziri wa Oman. Mnawatetea vipi? Nendeni hata kwenye peji yangu mimi, wanakufa kweli kweli wale madada. Nendeni kwenye YouTube. Lakini leo tumewageuza marafiki. Kila siku tunawapa uwekezaji, tunawapa wanini, wanatuua. Nani ajui? Nendeni kwenye peji zao au nendeni kwenye peji yangu, kuna watatu wanne naweka, wanawaua. Tena wanafikia stage wanazika wazima. Unazikwa hai kwa sababu ushirikina umetawala. Sasa ndo tumewapa bandari. Nimemuona tena kaja huyo waziri sijui jana amesimama na amekaa na Mama Samia. Jua hapo wanapita na kitu. Wasipopita na Dodoma, mtasikia Dodoma Wagogo imepewa Oman. Tulieni hivyo hivyo. Yani sasa hivi ndio nchi inako kwa sababu wanatutawala kibabe. Kibabe. Huyo waziri wa Oman, nyie madada mnaopiga piga kelele, kwa nini msiende mkapiga kelele kwa mama huyo? Mama banana naye huyo, tunauliwa. Yamekaa kimya, yamebaki kusema kataa maandamano, kataa, yanakufa kama nzige. Kweli hii sisemi uongo, wana kazi za ajabu kweli kweli. Alafu tunawapa mikataba, tunawapa mikataba, tunawapa miaka 30 bandari Waarabu. Leo Mchina kapewa Kigoma kule, bandari ya Kigoma kule Lake Tanganyika, miaka 33 Mchina. Na kuna mgodi alipewa Mchina, si baada ya Liziwani, si kukamatwa na madawa, hata si hujui huo mgodi. Angalia au Waarabu wana thamani gani? Nikiwaeleza hata kazi wanazopewa hao madada huko ni za ajabu. Sasa sembuse sisi hapa, au wafanyakazi wanaofanya wa Kitanzania hapa kwa hao Waarabu nadhani wana furaha, na hao wafanyakazi wanaofanya kwa Wachina. Hebu tuandikiane comment, nyie mnaofanya kazi kwa Wachina mna furaha? Andikeni comment mnaofanya kazi na Wachina, msiogope. Tuko kwenye baraza la uwazi. Andikeni comment mnaofanya kazi kwa Wachina, mnapata treat nzuri kama mnaofanya kwa wazungu? Mnaogopa nini? Nilishasikia mimi, unasikia Wachina walioajiri pale huko Dar es Salaam mnateswa. Mnateswa. Sasa tumewakabidhi miaka 33. Tuna furaha hapa. Na wanapokabidhi miaka 33 wanakuwa wana guarantee nchi itakuwa yao miaka na miaka. Sasa hebu fikiria, sisi tumebaki tu kupiga kelele, tunaonewa. Imefika wakati sasa tuitoe hii CCM madarakani, wakubali tu kwamba bana, sisi hatuwezi. Wanaogopa haya mikataba, wameiba mahela mengi. Waarabu sio wa kuwapa bandari miaka 30, si miaka mingapi, na wao Wachina kila kitu wamepewa, kila kitu. Sasa hizi wana mambuga huko Dubai, wana nini, kila kitu. Siku hizi utasikia waziri nani, spika wa bunge kaenda Algeria. Angalia nchi wanazozilenga sasa hizi, kwa sababu za Ulaya wamepigwa pini, na anaweza katolewa mtu kafara sasa hizi. Kesi ya mama ikisomwa tu watu watapita na mtu, watapita na hivi vindege ndege hivi vingine watapita. Yani ndege hazitakanyaga. Kuna kitu tutaathirika, watu watapita na mandege ndege yetu haya. Ndio wanavyofanya ili wakukamate wewe. Tusikubali hizi live, tusizifunge hizi live, tusizifunge. Wanategemea tukizifunga sisi tutaacha kuongea, tutarudi kuangalia tena Mwijaku, Kajala na Harmonize. Hatutaki jamani. Fungueni live ambao watu, mtu anayejijua na followers 1000, fungueni, msiogope. Mkiacha tutakwisha, mkiacha tutakwisha. Mimi nimemaliza, asanteni sana, nashuka. Mmenifollow lakini hapo watu 121, asanteni. Leo nimefikisha watu 800, nimebakiza 200 na mimi nianze kukiwasha.
Kama inabidi ubaki, no, unatakiwa ubaki hapo hapo ili until upate 1,000 ili uweze kufungua room.
Basi nitakiacha kichwa changu hapa, kuna sehemu naenda, nafunga mic. Lakini nitakuwepo, nitakuja, si unajua tena.
Akaunti hapo watu wa follow.
Karibu mwingine hapo, karibu mwingine hapo apige nondo. Patrice nakuona, piga nondo hapo.
Yale majinga yote ambayo hayajua maana ya elimu. Sasa ndio mambo hayapendi kusikia. Yaani hayapendi kusikia watu wanajua elimu. Yaani hawapendi kusikia. Yaani hilo ukiwaambia hilo wanajua basi wameanza kuja kuwafundisha Watanzania. Na ndio maana leo nimemsikia Mwigulu anasema wanaharakati walio nje, wanaharakati walio nje kama waliopo Marekani wale sio Tanzania, wanawaambia watu hawataki maridhiano. Kumbe huko wanafuatilia hizi live zetu hizi. Wago wanafuatilia hizi live zetu. Na mimi kaka Sama alisema nikapuuzia ya kwamba wanaogopa ya maandamano ya mitandaoni sana kwa sababu yanapeana elimu. Yaani kuna elimu wanapata pasipo kujua. Kuna elimu. Kuna mtu elimu kabisa. Kwa kweli umenikumbusha kaka Sama, nikila miwa shuleni nikiwa ni saa 4. Saa 4 nakula miwa shuleni saa 4 asubuhi na unamua hapo unakula, alafu unauziwa pale 200 200 500 500 jero jero, unapiga unakula mua. Kwa kweli ndo maisha, na ndo maisha vijijini. Ni huu ndio ukweli usiopingika. Huo ndio ukweli. Yaani hapo hakuna cha uongo kabisa. Unakula mua, unaenda nyumbani, hamna tena, unafika unaenda lunch nyumbani, unakuta hamna chakula cha mchana, unarudi shuleni, yaani unashindia mua kwa jero peke yake. Kaka sasa umesema ukweli na kupongeza kwa hilo. Umenikumbusha maisha yale bana. Na sasa ni wapo hadi sasa hivi wazee kabisa, mtu mzima anakula mua anashindia mua. Huo ndio ukweli. Sasa ndugu zangu, mimi nashukuru kaka Sama ameelezea kuhusu elimu hiyo, na mimi naomba niende maana mimi mtu wa TFF. Mimi ni mtu kaka Sama wa chinja chinja. Mimi ni mtu ambaye sipei hao jamaa nafasi na sitaki kuwapa nafasi ya kuwahurumia kwa sababu wameua ndugu zetu. Na mimi tuzidi kutia mkazo ya kwamba hatujasahau waliua ndugu zetu tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Najua wengine mpo hapo wasomi, mimi sio mwandishi mzuri wa vitabu. Natamani kama Mungu angenisaidia nikuwe mwandishi wa vitabu, ningeandika kitabu kikubwa sana cha kumkumbuka, cha kukumbuka ndugu zetu waliokufa tarehe 29 mwezi wa 10. Na ni ombi langu kama kuna mtu ambaye ni mwandishi wa vitabu mahali hapa, maana tupo watu 235. Tupo watu 235. Naomba kuandikwa kitabu, kuandikwa vitabu hata vingie mjini, ya kwamba siku hii hatutaisahau, na jina litafutwa la mwanamke anaitwa Samia. Kama ni macho ya nyege, liandikwe jina la macho ya nyege, Samia macho ya nyege, liandikwe jina kabisa. Watoto wetu wanapokuwa wakubwa, wao wanakumbuka hilo jina kwamba kuna mama alizaliwa Tanzania, kuna mama alishajifanya kuwa rais wa Tanzania, aliwaua watu zaidi ya maelfu Tanzania. Watoto wetu wao wanamsoma kama tunasoma Idi Amin, tunasoma wale watu wa kina Hitler, Huyu naye akuwe na kitabu chake documentary. Thank you, thank you Mtanzania, thank you. Thank you Mtanzania for your declaration. Thank you for declaration me. Yani asante kwa kunirekebisha. Asante kwa kunirekebisha. Kukuwe na kitabu cha historia. Kukuwe na kitabu cha historia ili watoto wanapozaliwa wao kama vile tunamsomaga Mwalimu Julius Nyerere kwa mazuri yake, kama vile tunamsoma Nelson Mandela. Mimi nilimsikia Nelson Mandela, pia Samia kwa kitabu chake kukuwe na documentary yake ya kwamba alitokea rais muuaji Kibaka, alikuwa na sura kama hii, hata ikiwezekana sura yake iko pale kwa documentary, sura yake iko kwamba kama vampire, yani meno yatoke nje yale kivampire yale meno yatoke nje kabisa, yawekwe kabisa, afu sura iharibike kwa kile kitabu, ili kukuwa na mtoto anaposoma akuwa na kuwa ile wazo kwamba kumbe tulishaikuwa na kiumbe cha ajabu Tanzania, tulishaikuwa na vampire Tanzania, tulishaikuwa na muuaji Tanzania. Yani kukuwa na kitabu ambacho kitabu kinamuelezea Samia. Sasa mimi na ambavyo Mungu amewapatia vya kuandika historia na vitabu, hebu andikeni, hebu fanyeni hivyo. Jambo la pili, tukishapata ukombozi wa taifa letu, tukishapata ukombozi wa taifa letu, ninaomba tuje tunue uwanja mkubwa, uwanja mkubwa wa kuwaenzi ndugu zetu waliokufa tarehe 29 mwezi wa 10. Tujenge, hata kama tuwazike huko, hata kama tutazika nguo, hata kama ni picha tutazika, tuzike huko picha. Huo uwanja utakuwa ni kumbukumbu. Kila mwezi wa 10 tarehe 29 ya kila mwaka tutakuwa tuna pale kuomboleza ndugu zetu. Wale mashujaa, wale ni majemedari, wale ni makamando wamekufa. Kwa hivyo tukishapata nchi, tutanunua uwanja mkubwa, tutapata uwanja mkubwa tuweze Kuwakumbuka ndugu zetu, na tunaye pale tunawasha mishumaa, tunawaenzi ndugu zetu makamanda waliopoteza maisha, mashujaa waliopoteza tarehe 29 mwezi maisha tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Mimi ndio ombi langu, mimi ndio ombi langu, na tuzidi kuwaambia kwamba ni wauaji, Samia ni muuaji. Yaani hamna kuwapa nafasi kaka Sama, hamna kuwapa nafasi Kasivu, hamna kuwapa nafasi, na tusinyamaze, tusinyamaze ndugu zangu, tuzidi kupiga kelele. Wao ni wauaji na hamna watakalolifanya, hawawezi fanya lolote lile. Na sisi ni hivi, sio wanaharakati wa nje wanasema kwamba hawataki maridhiano. Watanzania wa ndani hatutaki maridhiano, hatuyahitaji maridhiano, hatuyahitaji maridhiano. Maridhiano pelekea wajomba zenu, maridhiano pelekea mama zenu, maridhiano pelekea mabibi zenu, maridhiano pelekea wake zenu, maridhiano pelekea maiti mlizoziua. Zikisha wasamehea, basi na sisi tuwasamehea. Lakini kwa sasa hivi msamaha wetu sisi ni TFF. Msamaha wetu sisi ni kukata makende ya polisi na kutupa huko, ni kuchoma makende ya polisi na kutupa. Msamaha wetu sisi ni kukamata polisi na kumchinja, yani tunamuua polepole. Huo ndio msamaha wetu sisi, kwa sababu na wao wanatumwa. Mimi nitarajia kwamba hao viongozi wajinga kwa watu waongea, wamemteka Mfuri polepole, watu wakazidi kuongea. Nilidhani kwamba wangejiita mkutano waseme ya kwamba jamani, mbona tunazidi kuwateka watu ili hali nini kinachoendelea kulikoni? Wangejiita mkutano, lakini oya Kasivu, Kasavu da he, mnanisikia hapa chini?
Tunakusikia kaka, tunakusikia.
Kwa hivyo ndugu zangu ni kwamba hata jamaa amenikatisha, hata nilikuwa naongea nini? Yaani waga kuna ma confusion spirit, yani ma confusion, yani mtu, hebu nimeachia wapi? Kwa sababu nimekatishwa pale pale nilikuwa naongea jamani. Kuna maroho ma spirit, yani mtu anapiga nondo unasikia ah, sasa hata mwingine asaendelee sasa. Juu sasa mimi nimekatishwa kwa kweli. Juu sitaki nitakie hoja kwa juu. Ah. Maana unamjua mke wa polisi, unamjua mwenyekiti wa kijiji, unamfahamu diwani, dili naye. Unamfahamu mtu fulani, dili naye. Yaani hamna kumpa nafasi. Hilo tu. Yaani hamna kumpa mtu nafasi hivi kwa sababu hatuwezi sahau. Yaani mimi ukiniambia kwamba nisahau kuhusu polisi kuwasamehe, nimsamehe polisi, tudili nao hapa hapa chini, kwa sababu unafaa ujiulize, ninaenda kumuona Mtanzania mwenzangu, ninaenda kumuona Mtanzania mwenzangu amekosea nini? Unaona? Huyu amekosea nini ninapoenda kumpiga risasi kwa laki. Kwanza mnalipa mshahara 200,000. Mimi 200,000 nikiwa pale Tanzania ni hela yangu tu ya kununua mwanamke demu. Ni hela ya bani kunywa barimi, nimenunua mwanamke 50,000, nimelipa room chumba 50,000, nimekunywa wine 50,000, nimemlipa 50,000. Ni hela yangu tu ya wewe unalipwa 200,000 polisi, unakuja kumpiga mtu risasi. Risasi. Mimi nikiwa pale Tanzania niko na nimeuza ng'ombe milioni 1, hiyo ni hela ya kulipa chumba na kula bata kwa siku moja nikamaliza. Hiyo 300,000. 300,000 nimemaliza siku moja. 300,000. Alafu wewe polisi unalipwa mshahara 300,000 kwa mwezi. Bado una madeni maduka, unadaiwa vikoba, madeni, watoto hujalipa karo ya shule na bado unaenda kumuua mtu kwa 300,000. Mshahara wa 300,000 unasababisha wewe kumuua Mtanzania mwenzako kwa 300,000. Mimi mwenyewe hizo ni hela ambazo natumia kwa Mnyaturu. Nishawaambia kwamba nishakuwa mtoto wa Kinyaturu, mdada wa Kinyaturu mwenye matako makubwa pale kanifurahisha kweli. Nikatumia na zaidi ganywa kwa 300,000 kwenda kumpiga Mtanzania mwenzako. Sasa ni hivi. Sasa nani mic yake? Kwa nini mnaniconfuse? Kwa nini naamani nipige nondo zangu kwa amani? Mbona mnanichanganya? Mbona mnanichanganya? What's the problem? Basi kama mnipendi mniambie, kwa sababu is not happening. Nini alafu mnaniconfuse? Why? Why? What's this, my friend? Live zetu zirudi zichangamke kama zamani, moto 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 moto, yani kuwapeleka moto moto. Alafu kitu moja nimekuja kuambia Watanzania, Watanzania wapendi vitu kwamba ho tubebe mabango ho tufanye nini.
Tuseme kama ni kodi ya Mo 29 ifanye kazi. Watu wana uchungu, watu tuna uchungu. Sasa hivi kufanya jambo ni kazi rahisi sana, yani ni kazi rahisi. Umepata mke wa polisi, kata hata mguu. Umepata mtoto wa polisi, yani hata kama ni mtoto wa polisi wewe deal nayo, ili yani ujumbe wafikie vijijini. Yani ujumbe kisha wafikia jamaa, watakuwa wanaharisha. Mimi naambia watakuwa wanaharisha. Ili naambieni ukweli usiopingika, ukweli usiopingika. Yani wakose amani, mwenyekiti akimbie kwake, polisi akimbie kwake, mke wa polisi akimbie kwake, aacha ndoa yake. Yani waanze kukosa amani, vitendo vianze kazi mura, vitendo vianze kazi mura. Vita ni vita mura.